Ulikuja na mzazi wako, sio?
Mm.
Oh. Hala, nzuri. Nafikiri atakuwa na control simu hayupo. Kesho atakuwepo. Naam. Mara habari yako? Kwema, tungenipa muda kidogo na kazi mkononi. Leo ni siku ya ngapi? Ya saba, sio?
Mm.
Ah, baridi ka. Halo. Twalibu Ramadhani Msigwa. Ile ya maji umetumia siku ngapi?
Ile maji siku 3.
Siku 3.
Si maji ya ndimu? Mm.
Ni dawa ile. Tena ukikosea kidogo kuitengeneza ni hasara kubwa sana.
Na mkojo unaweka kiasi gani?
Jaza kikombe cha kahawa.
Kile kikombe cha kahawa.
Mara moja tu, sio mara mbili. Sasa
Mm.
piga picha mpelekee mzee wako. Bado kirudishe. Hey.
Bado.
Pupa sana. Piga picha mpelekee mzee wako.
Mm.
Kwa mtazamo wangu mimi, lakini bado 5% tumalize.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama ile umetumia siku 3 na ilikusaidia kwa sababu ya kuolewa,
Mm. Mm.
kwa hiyo itumie siku zingine 4.
Basi itabidi nichukue na ndimu nyingine. Ile inakaribia kuisha.
Sasa unakunywaje? Hainywi nyingi, unakunywa kama vijiko viwili, robo ya kikombe cha chakula.
Basi itakuwa na miangu kidogo kikubwa.
Vijiko viwili tu. Unakunywa vijiko viwili vya chakula, vikizidi sana inachelewa kufanya kazi, lakini ukinywa kidogo inafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa baada ya siku 4
Mm.
unawaza nini? Unaonekana hauko makini.
Nakusikiliza.
Mimi sinaelewa bwana, mtu anasikiza simu. Siku 4.
Nakusikiliza. Siku 4. Mm.
Alafu upime uletee kipimo.